Vile nilikuja Baba Njeri, kuna rafiki yangu tulikuwa tunaongea naye nikiwa UK. Akaniambia ile siku utakuja nitakupeleka mahali kwa sababu umeteseka sana kutafuta mtoto. Vile nilifika kabla ni vile tuliachana na Brighton kulienda hivi na hivi, nikampigia simu. Lakini mahali anipeleka si kwa mganga, ni kwa mtu wa kuomba. So tukaomba, akaniambia. So nilikuwa na bado nina hizo hopes. Juu tumejaribu miaka mingi, hakuna kitu inafanyika.
Hebu kishikilia. Shikilia tu. Shikilia. Shikilia. Shikilia.
Eh? Bado hajatoka.
Akafanya kazi siku ya saba akaweza kustarehe, akaangalia kazi aliyoifanya akafurahi na akaweza kutulia.
Mama Njeri.
Kuanzia saa hii madhabahu yaliyonenwa kinyume na matarajio ya huyu mama ninafunja na mregeshea madhabahu mapya kuanzia saa hii na kuendelea. Mwanzo mpya, atakapoamka aamke na mwanzo mpya.
Mama Njeri, uko sawa?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For that reason tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu atakuwa ni fresh tena zaidi. Nipo hapa hata ashafika na one and only Dr. Ondigo. Morning.
Morning.
Kwa salama? So guys, you know what we usually do.
Salama kabisa.
Nilikuwa nataka nipige intro refu, lakini daktari ashafika hapa. Daktari, uko salama?
Yes, salama.
Thank you for keeping time.
Yes. Mwito tunaitika kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Ndio.
So doctor, naona director, sijui kama unaweza ona pale. Naona jamaa wetu pale Baba Njeri washafika na bibi yake.
Okay.
Walinipigia simu, wanataka kuja kuzungumza na wewe.
Ndio. Nashukuru pia na nimesikia wito. Naitwa Dr. Ondigo. Niko maeneo ya Kenya, Nairobi, na kazi zangu nazifanya nje ya Kenya kulingana na vile ambavyo unanihitaji. Ukinitaka tunaweza wasiliana kwa simu na nikusaidie, haijalishi ni umbali gani ambao upo. Mradi umefanya communication na mimi, huwa unasaidika na Mungu anapewa sifa. Ndio.
Awe mbali asiwe mbali.
Awe mbali asiwe mbali, mahali popote kulingana na wito,
Mtu akiwa Tanzania unasaidia? Akiwa Marekani unasaidia?
kote ulimwengu huu, The whole world, Anywhere.
The whole world. Hata Ujerumani, German. Nice.
Bora umefanya communication na mimi na unaamini kazi zangu na kazi zenyewe zinasionyeza zile ambazo nimefanya.
Right. So guys, vile ambavyo umesikia, if you really want to talk to one and only Dr.
Nimesaidia watu wengi sana.
Ondiv, sorry, Ondigo, you can reach me out.
Yes.
I'll give you his number free of charge. Maybe I don't charge you for anything, sababu kazi anafanya ya kusaidia watu.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Daktari, nafurahikia kazi ambazo nafanya.
That's good.
Hata kuna mwingine nilikuwa nimepea namba ako Texas, alikuwa amepata mambo iko vulai kabisa. Tushafika hapa, nashtuka mambo yakoje? Mko salama?
Kabisa.
Kwa umenipigia simu.
Familia.
Unaona daktari amekuja on time. Acha nikuwekee hii.
Asante.
Mzee wa boma. Nashukuru sana. Naona uso saa hii si mbaya.
Nimefurahi.
Mama Njeri, mzuri sana.
Habari ya daktari? Ko salama?
Salama kabisa.
Tasi tuko salama?
Ndio. Mzima?
Kabisa.
Naona uso saa hii kuna tofauti.
Inametameta.
Kabisa.
Ehe.
Si unajua ile kazi umefanya.
Kazi ni Mungu.
Eh. Eh.
Unajua kuna kazi hizi ambao tunaozifanya, kuna wengi huwa wanataka kuchukua ile credit waseme kuwa wao ndio wamefanya, lakini mimi wale watu ambao nimesaidia, sio mimi nafanya ile kazi.
Mm.
Nafuata wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu na fimbo ya Musa. Wengi wameuliza, je, hii fimbo inafanya kazi namna gani? Fimbo hii ni mwelekezo, na mwelekezo, ukishapewa mwelekezo, unajua si lazima uwe unajipatia ile unajipiga kifua vile wengine tunaona wanajipiga kifua pale.
Mm.
Hapana, mimi hupenda kuwacha kazi zangu sijitangaze zenyewe, na pia wale watu ambao nimesaidia waseme wao wenyewe, kwa sababu nikianza kuingia kwa vyombo vya habari nianze kujipiga kifua, ile wito ambao Mungu amenipa anaweza akaninyang'anya. Kwa hivyo mimi huwa sipendi kujipiga kifua.
Mm.
Kama vile mmeniita ndio nataka niwasikize. Je, mmeniitia nini? Maana labda mnataka labda kunibariki na gari iende kawa, unajua.
Eh.
Mi kwanza ni kusema asante sana daktari. Sahii nyumba imetulia, nyumba imetulia.
Nyumba imetulia. Ningependa sana ueleze watu pale nje nyumba yako saa iko vipi, kwa sababu kabla haujanieleza, eleza watu.
Ujue tunasikizana saa hii. Ile hali imekuwa salama, umetusaidia na mama ananiambia masiku zake sasa hazijapita. Ako salama, ako salama saa hii.
Mazito hayo.
Na kweli kazi yako ni ya maarufu sana.
Wacha Mungu apewe sifa.
Nimekuja kusema asante sana.
Mungu apewe sifa.
Yeah, kweli.
Kwa hivyo unataka kuniambia kuna utofauti tangu mama atoke nje ya Kenya, nini nje ya mahali ambapo alikuwa ameenda UK akarudi Kenya, na vile nilivyofanya kazi kuna utofauti?
Kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana. Nasikia kama mimi ni mwanaume tofauti.
Ala, hiyo mama mwenyewe atatuambia.
Yes.
Kwa hivyo wewe mwenyewe mawasiliano, vile ambavyo ulikuwa unawafanya mawasiliano yako ndani ya nyumba, na labda ni kurudishe nyuma kidogo mahali ambapo umetoka, vile mama alivyokupata, kuna utofauti upi ambao umeona changes?
Kwanza nasikia ni kama kuna mtu alikuwa ame hijack. Mi nilikuwa mtu mwerevu sana, naamkia kazi, naikamilisha. Sijui kulienda aje, hawa kina Shiko na mama yake ile mambo yalifanya. Lakini sahii nimerudi kazini, nyumbani kila kitu iko sawa, hali yetu iko sawa, kumetulia. Na nakwambia kazi yako ni kweli
Kazi imefanyika vizuri sana.
imefanyika. Yes.
Labda ningependa sana niweze kuuliza hivi. Je, kazi performance, yani unajua kuna ile haki ya ndoa inafanyika vile ambavyo ilikuwa inatakikana ama namna gani?
Ndio. Hiyo inafanyika vizuri tena sana. Hata Mama Njeri anaweza tuambia kama hiyo performance yangu iko sawa. Tuambie.
Na kabla mama hajasema, unaambia nini wanaume ambao wako pale nje wameficha hisia sawa, hawataki kuongea? Unajua kuna wanaume wengi pale nje wameficha hizi hisia, hawataki kuelezea ni kitu gani kinaofanyika kwenye boma ama kwenye vitanda zao. Sasa ningependa sana ueleze wanaume pale nje, kwa sababu ni wengi wako pale nje wameona aibu kujitokeza kuongea. Waambie wajitokeze waongee, na Dr. Ondigo pamoja na fimbo yake, niko hapa, nitawahudumia ndani ya Kenya, nje ya Kenya, outside, wherever they are, I will help them.
Nje ya Kenya.
I know there are some other men outside there, performance in bed inakuwa somehow poor, and most of the men, they fear to communicate. But what will you tell them? There are so many, many men outside, even outside the country.
Country.
Just inform them, tell them the difference between yourself and when you have never met me. Just talk.
Mimi naweza sema kwa wanaume wote kwa hii dunia, nje ya Kenya, ndani ya Kenya, tafadhali kama uko na hii shida usifiche, usione aibu, sababu hata mimi sikuwa nataka kuambia mtu, kusema tu ukweli, lakini vile nimesaidika, naweza ambia watu, tafadhalini tafuteni daktari hapa, atawasaidia na akurudishe ukuwe mwanaume timamu. Mimi sikuwa hivi vile niko, hata nasikia niko na furaha sana kila siku nikiamka. Tofauti ni kubwa sana. Kabla tupatane, nilikuwa mtu wa hasira hata. Naweza gonganisha tu mtu virahisi. Lakini sasa hivi mimi nasikia niko na utulivu. Nyumba imetulia. Bibi ndio huyo ametulia. Kelele hata ya kwake iliisha. Na nafikiri sasa
Naona tofauti leo, kuna ile smile. Kuna hiyo tofauti, kuna hiyo furaha.
furaha inatokea tu.
That's good.
Na nasema asante sana, umetusaidia na uende usaidie wengine wengi sana sana.
Yeah. Mradi amenitafuta.
Ndio. Wakutafute sana.
Mama Njeri, how have you been?
Yes. I'm good, and you?
I'm good. We give thanks to God.
Amen.
Yes.
Kupo salama kabisa. Umeelezewa kabisa. Nawasikiza tu.
Ujue mzee amesema kile ambacho ameniitia. Sasa sijui na wewe kabla, maana mimi na mazito kukuhusu leo.
Yangu.
Unajua mimi daktari, kabla sijamalizana na mtu kabisa, kwa sababu kuna lengo ilikuwa nikuje nitafute Brighton ili nimalizane na nyinyi sasa niwache mkiwa huru. Lakini thank God alinielezea kuwa mnanihitaji. And now I think this is the right time, I need to disclose this. Sasa kabla sijasema yangu, na niwaweke free, ni kipi hiki ambao umeniitia? Kwa sababu naona furaha, I can see.
Ya kwanza nitakwambia shukurani sana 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 sana. Unajua ile safari nimepitia kutoka nikuje. Ilikuwa ngumu
Yeah.
na ilikuwa na mambo mengi sana sana.
Sure.
Lakini sasa unaona tofauti kubwa.
Ni hata kutoka pale vile nilikuja, nimeambia Bwana Brighton kimoyomoyo, wale watu saa hii wako sawa.
Kabisa. Saa hii siwezi complain. Kabisa, kabisa. Na mambo mengi. Mambo ya ndoa iko salama, tuko salama, Njeri ako salama, ako shuleni, babake ako salama vile unamuona.
Yes.
Na hivi karibuni tunaweza kuwa na good news.
Good news. Mimi tayari nishajua ni good news gani.
Zaidi ya zaidi. Zaidi ya zaidi.
So watu wasije wakashindwa mimi nimejua aje, but mimi nishajua good news.
Nishajua.
Tunaweza kuwa na good news hivi karibu, hata yeye hajajua kabisa. Aha.
Ni kuomba.
So mzee, kuna good news.
Hajajua kabisa.
Mimi nimekuwa tu nikiombea.
Labda unanunuliwa gari mzee. Labda unanunuliwa gari.
Ni zaidi ya gari.
Oh, ni zaidi ya gari.
Kitu ametamani sana sana miaka mingi.
Tunaongojea.
Sana.
Kitu ametamani sana miaka mingi.
Sana.
Kitu ametamani sana miaka mingi. Mzee, unaona ni kitu gani umetamani sana miaka mingi? Tulia hivyo utatuambia. Sasa Mama Njeri,
Yes.
kuna mambo kabla haujanieleza yale ambao umeniitia, ningependa sana nifanye mazungumzo na wewe. Na mazungumzo yangu, kuna kitu hujai fichulia Baba Njeri. Kuna kitu hujai fichua. Na kwa sababu hujai fichua, si kitu kibaya. Unajua kuna zile Let me keep on trying.
Okay.
Na atafutaye achoki. Na ukiona amechoka, amepata.
Okay.
Ushaona? So sitaki uichukulie vibaya kwa sababu hata kama ni wewe unge keep on trying.
Okay.
Unaona? Na hii inataka kueleza watu pale nje kuwa kuna mahali unafika unaona kuwa umefika mwisho. Unajaribu kuangalia juu chini, unaona ni kama this is the end of the world. But nataka kukueleza kuwa the problem you are facing, that's not the end of the world. Just look for me, I will help you through fimbo ya Musa. Kwa sababu familia nyingi zime lose hope, especially familia ilikuwa ime lose hope.
Kabisa.
Kwa sababu kile ambacho nataka kuambia mama hapa, hata yeye hajai jua kuwa najua. Yeye anaona tu ni mambo iko sawa. Na hata kuniita ako na doubt mara mbili. Ameweka mguu moja pale na mguu moja kwa Daktari Ondigo. Nataka kumweleza kuwa hisia zake, fikira zake aweke kwa Mungu na kwa Daktari Ondigo. Umesikia nimesema nani wa kwanza?
Nimesikia Mungu kwanza.
Mungu.
Mungu na kwa Dr. nani?
Ndio.
Ondigo. Kwa sababu mimi nafanya kazi zangu nikitumia wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Odingo.
Mimi si mganga. I can work from where I am sitting na wherever you are. I will transform you kutoka mahali uko na tuwasiliane na shida zako nisitatue. Huyu mama alipoingia hapa Kenya, kuna mahali alipita na hakupita kwa ubaya. But I've been looking the right moment to disclose this ndiye ajue kuwa mimi najua. So mama, kabla haujasema, kuna mahali ulipita na ukafanya vile ulifanya. Anybody, hata kama angekuwa nani, hata yeye angejaribu. The end of the day, ame keep on trying na watu wanangojea wasikie ni nini, ikashindikana. Lakini nataka kumweleza kuwa kule mahali alipita sio hapo ndio amesaidika. Fimbo ya Musa na wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu through Dr. Ondigo ndio sababu umesaidika. Sasa hebu kuwa wazi.
Sijali, mimi sitakulaumu.
Na hii si wakati wa kulaumiana kwa sababu it's good news and the same time somehow bad news.
Yeah.
Kwa sababu bad news is mahali ambapo alipita sio usaidizi mahali ambapo umetoka. That's why sometimes kuna hawa wangwana wanajaribu wakitumia, yani kuna mahali ambapo unaenda unaambiwa enda ulete kuku fanye hivi. Si ati alienda kwa mganga, hakukuwa mganga, but ni watu wa uongo. Ni watu wa uongo. Unaona? Na akadanganywa, akaambiwa fanya hivi, na leo hii tutaona ile kitu ambayo alifanya nini? Alifanya. Nishajua mami, umestuka nimejua aje? Hii ni fimbo ya Musa hii.
Mimi nashangaa.
Sasa Mama Njeri ana mimba ya almost 1 week.
Najua hata madaktari hawezi ona wengine wa kawaida. That is very good news.
But yeye kuna tofauti na alikuwa anajua.
Tofauti ni gani sasa?
Ulikuwa unajua kuna mahali amesema kuna good news na nikauliza this good news is it anataka kukununulia gari ama ni mimi anataka kununulia gari?
Alisema kitu nimekuwa nikingoja miaka mingi sana.
Unajua anaweza sema kuwa daktari ongeza gari ingine.
Na hiyo kweli nimekuwa nikitaka mtoto miaka mingi sana.
So Mama Njeri,
Yes.
hebu niambie, tunategemea mtoto
Ehe.
lakini kuna hiyo jina lakini ilikuwaje? Hebu eleza tu kidogo ndio nikwambie vile nitakusaidia.
I hope hamtani judge.
No, ndio sababu nimesema sitaki akuhukumu kwa sababu hata yeye there is some other things ambazo alikuwa na keep on trying.
Hapana.
So asihukumu na tusihukumu.
Na tumepitia mengi sana.
Haya sasa vile nilikuja Baba Njeri, kuna rafiki yangu tulikuwa tunaongea naye nikiwa UK. Akaniambia ile siku utakuja nitakupeleka mahali kwa sababu umeteseka sana kutafuta mtoto. Vile nilifika kabla ni vile tuliachana na Brighton kulienda hivi na hivi, nikampigia simu. Lakini mahali anipeleka si kwa mganga, ni kwa mtu wa kuomba. So tukaomba, akaniambia. So nilikuwa na bado nina hizo hopes.
Okay.
Juu tumejaribu miaka mingi, hakuna kitu inafanyika. Nikaona nijaribu kwingine. Si ati nilikuwa na doubt Dr. Odingo, lakini ni ile unajaribu njia zote uone kaa tutajitoa kwa hiyo shida. Juu najua umekuwa ukitaka mtoto siku mingi, naona kaa ni mimi shida hivyo. Si ati nilienda kwa mganga ama kwa mtu, ni kujaribu tu, nilikuwa najaribu.
Na akafanya nini?
Kuomba tu, hakuna kitu. Okay, kuna kitu alifanya lakini si ati ni kuhusiana mimi na yeye uhusiano.
Okay.
Umesikia hiyo?
Nasikia.
Alipita na vile ambavyo alipita akajaribu, kwa sababu ni kujaribu, si ndio?
Kujaribu, kujaribu.
Na labda umejiuliza nilijuaje? Mimi ule wakati mara ya kwanza tulikutana nilijua. Na kwa sababu haikukuwa kazi ambayo uliniitia, nikafocus kwa kazi yangu. Na kwa sababu sikuwa nataka nikuache ukiwa na doubt. Nilikuwa nataka nione kuwa zile njia ambazo tulikubaliana tumeshika ndio hizo hizo njia. Unaona? Sasa kufikia saa hii, nafikiri hakuna kustuka hapa, tumekubaliana kwa sababu tunataka tufanye kazi na kila mtu amini kuwa yale ambao daktari anaofanya si mambo ya kuhangaisha na ya kufanya nini.
Nakubaliana. Kutibu.
Si ndio? Mama, inuka tu kidogo. So akakueleza ukifunga ndio itakuwa nini?
Itamvuta zaidi.
Itamfuta zaidi. Afutiwe na wewe zaidi ama? Lakini ukagundua kuwa afutiwi zaidi na wewe.
The more najaribu, the more inaenda.
So hakufutiwa zaidi na wewe. The more ulikuwa unajaribu, damage ilikuwa ishafanyika.
Damage ilikuwa imeshafanyika. Alafu nika haikuwa zaidi, haikuwa ni ukweli. Tunajua watu sahii wako after pesa.
Na ulilipa pesa ngapi? Nataka msikie tu vizuri.
Daktari
Sema tu usiogope. Oh, waambie ulilipa pesa ngapi?
kwa nimemlipa 50.
Bwana Brighton.
Ngapi?
Sikiza njoo. Ulilipa 50,000 Kenya shillings.
50,000 ulilipia nini?
Guys, sikiza vile watu ambao wanafanywa pale nje.
Hiyo tu kutafuta uzuri.
Alilipa 50,000 akapatiwa ushanga ambao heti ni wa kufutia. Na toka hiyo siku haujaona kazi, haujaona matokeo. Wakati nilimfungua huyu matokeo yakaonekana, you have been keeping on doubting kuwa ni yule wa 50,000 aliyekusaidia ama ni mimi niliyekusaidia. Bwana Brighton, nataka ueleze watu pale nje kuwa kuna wengi ambao wamedhulumiwa vile ambavyo huyu mama alidhulumiwa. Na nataka niwaonyeshe kitu ambao alilipia 50K.
Daktari, ngoja kwanza kabla hujafika hilo ama hiyo kazi, huyu Mama Njeri alisema vizuri kwamba akasema don't judge me. Unajua sometimes you can be misled, si ni kweli? Ni watu wengi pale hata hapo nje umekuwa misled.
Sure.
Wanafanya mambo mengine bila kujua, wakifikiria labda wanaenda kupata mazuri, si ndio? Sasa uko sawa kiongozi?
Kwa sawa nimeambiwa leo hakuna kulaumiana.
Daktari amesema amenisaidia sana. Hii nyumba imetulia na sitaki hiyo mambo ibadilike. Hapa tumekuja usaidizi.
Okay. So you can testify kwamba saa hii kwa mambo kila kitu iko salama kabisa.
Mambo iko salama salmini.
Ni kweli?
Kabisa.
Juu wewe ndio ulikuwa unalalamika.
Niko salama.
Mambo ya bedroom.
Kabisa.
Ah, mambo ya bedroom
Kwa sababu hapa tunazungumzia
Sawa.
iko sawa.
bedroom.
Hapa tunazungumzia bedroom.
Kabisa.
Jana nilikuwa nasikiza jamaa fulani wa Kikuyu akifunza hii mambo ya watu wakubwa. Nisikia akisema unapata mzee ako na bibi yake lakini transformer haifanyi kazi. So yako ilikuwa ni urogi tu.
Hao waliniroga lakini sasa niko salama.
Ni kufungwa.
Tangu nifunguliwe
Kweli.
Kabisa.
engine
Iliwaka moto.
sijui ni oil iliwekwa ama tutasema ni ilitengenezwa.
Ni fimbo ya Musa. Na kuongezea tena, kamata hii.
Fimbo hii fimbo ya Musa, eh.
Kamata hii ni kuongezea tena.
Yes.
Kamata hiyo ni kuongezea tena.
Yes.
Hiyo ni moto.
So daktari, niulize swali tu.
Uliza.
Nauliza swali labda pia kuna wengine pale nje wanataka kujua. So unaweza kuwa na mpenzi ambaye labda anaweza kufunga. Kwa sababu ukienda kwake uko very strong in bed, eh? Una last vizuri. Lakini ukienda kwa mtu mwingine hauna nguvu kabisa.
Inafanyika.
Inafanyika.
Inafanyika. 2019 a lady from Australia alikuja hapa Kenya akafanya shughuli zake, alikuwa inaitwa vacation. Then kwa mtu ambaye walienda na yeye akawa amemfunga, so akawa hakuna ile kuadmire any man, ni yeye tu. So somebody akamrefer kwangu, akamwambia just try this person, akiwa Australia na mimi nikiwa hapa Kenya. By that time nilikuwa Mombasa. Mambo mawili tu yakafungua yule msichana, na nikamwambia ni kitu gani ambayo alifanyiwa. So sometimes watu huwa wanafanya hii. Huyu msichana kuna after intercourse. Hii maybe si kwa watoto but kwa watu wazima. After intercourse kuna ile fluid. So inachukuliwa kidogo, inaenda inafanyiwa maneno. So inakuwa ni wewe na yeye. Uko kwa mtu mwingine hawezi. Ni yeye na yeye.
Na hilo linafanyika kwa wanaume peke yake ama pia mwanamke anaweza kosa nguvu za wanawake?
Both side. Both side. Kabisa, anakuwa ana hisia na mtu mwingine, ni yule tu pale. Inafanyika. Inafanyika. It's apply in both side. Inafanyika sana.
Maajabu hayo.
Kwa hivyo
I think swali langu limejibiwa. Wacha niondoke tena. Wewe maajabu hayo.
kama umeshikwa pale nje, especially now inafanyika kwa wanaume, tafuta Dr. Ondigo aweze kukusaidia. Vile huyu ambaye alikuwa amefanya nini?
Mimi ndio example.
Alikuwa ni example. So maybe urudie tena, kama unaongea lugha ya Kikuyu, uongee tena kwa Kikuyu waelewe zaidi. Kama unaweza ongea hiyo lugha.
Ah, mi siongee Kikuyu.
Ile lugha ambayo unaongea labda waelewe.
Acha niongee na Kiingereza.
Bas.
Please, I ask my fellow men out there, trust Dr. Ondigo. He will help all the issues that you have. Kama if you feel like insecure about your issues, whether it is performance, hauna libido,
Low libido.
yes. Some strange things inafanyika kwa bedroom, zile yenye hujui, huwezi enda kwa hospitali ati waelezee daktari, huyu tutasaidia.
Tunafanya nini? Badala ya kwenda kufanyiwa upasuaji, hakuna haja ya upasuaji. Tunafanya kazi through spiritual na tunamaliza hiyo kazi.
Hii mambo no surgery, no medicine,
Ile pesa ambayo ulikuwa unaenda kufanyiwa surgery sijui nini nini, hakuna, na unasaidika.
dawa, scans, hapana, hapana. Mi sahii nimesikia ni kama nimekuwa kijana. Teenager.
Kamata fimbo ya Musa tena, wachilia. Hakuna siku utarudishwa mahali ulikuwa. Turudi kwa mama. Yes. 50,000 mtu anatembea nayo kwa kiuno lakini haina usaidizi. Unaambia nini wa mama pale nje? Kabla sijasema yangu.
Msidanganywe. Hawa watu hawasaidii kabisa. Hakuna kusaidia naweza kusaidia. Niangalie mimi nilienda Nikalipa pesa na mwishowe nilirudi tu kwa ule daktari nilikuwa na yeye. Hapo ndio nilisaidika, si huko nje. Amenikula pesa, sahii hata hachukui simu zangu. Ni uongo tupu. Tafuta tu Dr. Odingo atakusaidia
Ili uweze kufanya nini? Kusaidika. Sasa guys, kuna ile kitu ambao na hii ningependa sana Brighton pia ashuhudie.
kusaidika.
Ndugu pia njoo na wewe. Mama Njeri, kuja pande hii. Nataka hii maneno ikue wazi kwa sababu tunafanya vitu vya wazi. Nataka mzee ashuhudie, Bwana Brighton ashuhudie ni nini hiki ambao tunaenda kufanya. Unajua hii kitu kuna mazungumzo ilizungumzwa nayo. Na vitu zingine, kuna zile vitu zinaitwa mambo ambayo yamezungumzwa kwa hizo vitu, na huwezi kukimbilia tu hivyo. That's why hata huyu mama hangetoa tu hivi hivi.
Ile inaitwa spells ama
Kuna some spells of which asicoordinate, asifanye ile kazi ambayo zinaotakikana kufanya. Mama Njeri,
Yes.
nataka kufunja madhabahu ambao yalizungumzwa kuhusu uzazi na mtoto. Unaniruhusu nifunje?
Mhm. Kabisa.
Unaniruhusu nifunje?
Mm.
Unaniruhusu nifunje?
Mm. Eh.
Unaniruhusu nifunje?
Mm.
Labda watu wanaweza fikiria nimebeba. Nataka watu waone mikono yangu. Pia Bwana Brighton, onyesha mikono yako. Jue kuna zile watu wanasema oh, walikuwa wameshikilia kwa mkono. Haya, nataka uinue nguo juu kidogo tu.
ni hiyo.
Mm.
Daktari, naona wanawake wengi wakiwa na hizi
Wanawake wengi wengi wamevaa hizi vitu.
ama wengine wanaweka kwa urembo tu.
Kuna wale wamevaa kwa urembo na kuna wale wamevalishwa si kwa urembo na hawajui. Wengi wamevaa hawajui ni nini wamevaa. Lakini ile kitu mimi nikikiangalia nitakuambia hiki ni cha urembo na hiki kuna madhabahu fulani yameegezwa pale. Wengine huvaa hizi vitu ili anapofika kama sasa akikufikia kwa mfano. Sasa ile unaanza kumuongelesha, anaanza kuteka mawazo yako akishikilia ile kitu. Ukiona ameanza kujishikilia, ameanza kujishika hivi, you better step backward. Kwa sababu yale matamko ambayo utakaotamka na yale mambo ambayo atakaoanza kusunguza hicho kinini inaitwa ushanga, Anaanza kucoordinate your mind, anaanza kufuruta your mind. The end of the day utapata now umeingia pale bila wewe kutarajia. So most of these things si ati ni urembo, kuna madhabahu fulani kwa hizo vitu. Sawa sawa?
Mhm.
Tumekubali ndio hiki.
Eh.
Ndio hicho.
Mm. Hiyo hiyo.
Hebu kishikilia. Shikilia tu. Shikilia. Shikilia. Shikilia.
Eh? Bado haijatoka.
Madhabahu yaliyonenwa kinyume na matarajio ya Mama Njeri. Ninafunja moja, nafunja mbili, nafunja tatu, nafunja nne, nafunja tano, nafunja sita. Akafanya kazi siku ya saba, akaweza kustarehe, akaangalia kazi aliyoifanya, akafurahi na akaweza kutulia.
Mama Njeri.
Kuanzia saa hii madhabahu yaliyonenwa Kinyume na matarajio ya huyu mama, ninafunja na mregeshea madhabahu mapya kuanzia saa hii na kuendelea. Mwanzo mpya, atakapoamka aamke na mwanzo mpya.
Mama Njeri, uko sawa?
Amka.
Hii ni kitu gani hii?
Hii ni ushanga tu kawaida.
Nyeusi tititi jamani.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hujachafuka?
Yale madhabahu yaliyotamkwa hapa hivi tumefunja. Kile ambacho huyu mama alikuwa anafikiria kimetamkwa kuhusu hii ilikuwa ni kukula pesa, lakini pia kulikuwa na madhabahu ili aweze kurudi huko mara ya pili, kwa sababu angerudi huko. Ndio sababu umeona maagano ambao yalikuwa hapa hivi ni mazito na yameweza kusikia kuwa wakati yanaenda kuondolewa yakamfuta. Lakini kuanzia saa hii nimefunja yale maagano yaliyotamkwa kuhusu huyu mama kuanzia saa hii na hata kuendelea. Hii sasa imekuwa takataka.
Amen.
Kili watu waione hapo hivi. So wengi wale ambao wanaofaa hizi vitu, enda uchunguze, je, umefaa maridadi, umefaa ushanga, ama kuna mambo yaliyotamkwa ambao yanaokuandama yanasumbua boma yako. Unitafute niweze kukusaidia. Mama Njeri, kuja beba hiyo kitu.
Yes. Nipeleke wapi daktari?
Abeba, weka, shikilia tu hapa hivi. 50,000. 50,000. Na bado ungerudi huko. Uongeze another 50,000. Na tena bado ungerudi huko. Uongeze another 50,000. Unajisikia aje saa hii?
We, ni kama mzigo imetoka. Ni kama mzigo imetoka, ni kuongea sikuwa naongea. Juu mambo ilikuwa mingi.
Wacha tu hata kama zikimwaika sina neno.
Ilikuwa takataka.
50,000 kwa hii kitu.
Kitafuta tu usalama tu.
Na sasa Hii yote ilikuwa ni kutafuta mtoto. Saa hii una mimba. Unaambia nini watu pale nje?
Mtegemee Mungu tu. Umtegemee Mungu kupitia Dr. Odigo na hii fimbo ya Musa. Imenisaidia na imesaidia familia yangu. Sasa ni mimi mjamzito saa hii.
After 10 good years.
After 10 good years nimebeba mtoto. Na tunaomba Mungu amlinde, nimzae vizuri na mtaona tu matokeo.
Nataka kuharibu hii kitu kabisa completely. Sijui kama itawezekana ama inaweza nikata mkono.
Ukwe very keen.
Sikukate.
Hamna mtu mwenye ana kijembe? Lakini haina neno. Hii ni kuitoanisha kabisa na tuiharibu kwa sababu tayari tushafunja madhabahu yake. Sasa hatutaki kujua mahali inaenda. Tumefunja madhabahu yaliyonenwa. Hakuna kitu kitakaosimama na haya madhabahu kuanzia saa hii na hata kuendelea. Tushafunja hayo madhabahu na hizi zote ni takataka. Hakuna kitu yoyote ambao kilionenwa, na hiyo 50K ambao ulimpatia ni zawadi tu kwake. Lakini ukweli ni kuwa ungerudi bado huko na bado ungeenda udanganywe zaidi. Lakini kuanzia saa hii huyu mtoto namkabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tamko lolote litakaosimama kinyume na matarajio ya Mwenyezi Mungu. Atazaliwa, ataishi hadi wakati Mungu atakaokubali kukaa kwa hizi siku kwa ulimwengu huu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Ninakabidhi hii familia mikononi mwako. Shikana mikono. E Mungu unayetupa uhai, E Mungu unayefungua milango, E Mungu unayefanya nchi yetu tukaendelea, hii familia nimeifunika na fimbo ya Musa, nimeifunika na damu ya Roho Mtakatifu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, tamko zote zilizotamkwa kwa njia ambao haifai ninaziondoa, ninawarudishia mwamko mpya familia ya Baba Njeri, familia ya Mama Njeri. Kiumbe ambacho umewapatia nimekifunika kwa damu ya Roho Mtakatifu. Fimbo ya Musa iwe kielelezo kuanzia saa hii na hata kuendelea. Semeni amen.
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 Mnajisikia aje?
Salama. Kwangu nasikia nikiwa mrahisi.
Kwangu unasikia ukiwa rahisi, na kwako
Mi bado nasikia niko na furaha na energy.
uko na furaha na energy.
Yes.
Hata mi nimeona utofauti. Nataka kukuuliza swali moja. Si vibaya kuteka advice kutoka kwa watu, lakini pia ni vizuri ukiulizia zaidi, maana ukienda uulize mtu kitu na akuambie hivi, go to another person. Akikueleza the same thing, seek another person. Wakifika watu watatu wanakueleza the same issue, the same words, now you can do it. But before haujafanya, fuata kile akili yako ambayo inakuelezea, kwa sababu hii ilikuwa ni msugumo. Haukukuwa unataka kuenda pale, lakini ulisukumwa, nitakupeleka ujaribu, ukakuliwa 50K. Na yule wakati ambao Brighton aliniita niliona, lakini kwa sababu mimi huwa nilikuwa naelekezwa niangalie mwanzo mtoto, unaona. So the end of the day watu huwa wanapotezwa kwa sababu hawajui,
Your desperation.
unaona. Na wengine huwa wanachukua advantage kwa sababu kama huyu aliyekuunganisha alikula 20K, unajua hivyo. Yule aliyefanya kazi alikula 30K ya ushanga tu na matamko ambao yaliyotamkwa pale. Sasa unaona, these are the people ambao wana work together. Yeah. So ni vizuri mwanzo you seek advice. Yeah. Tafuta mtu ambaye ako na umri wa makamu kidogo, muulize nikifanya hii nitasaidika. Toka hapo tena nenda kwa mtu mwingine, nikifanya hivi nitasaidika. Je, hivyo katika hiyo harakati mnasaidika, lakini usiulize tu mara moja hivi unakimbia kwenda hapo mara moja tu hivyo. Ndio naona njia ambao ni mwelekeo mzuri ni watu wachache wako pale, lakini kwa njia ambao ni mwelekeo mbaya unapata watu wengi wamefuata pale, kwa sababu watu wengi huwa wanataka vitu za rahisi. Unaona, watu hawataki kustrain. Na ndio sababu unaona kama huyu mama mlikuwa mmeajiri kazi anaitwa Shiko, hakuwa anataka kustrain, aliingia akapata vitu ziko na sasa yeye akakaa.
Shiko.
Akawa sasa mind yake inatwistiwa kidogo na mama, fanya hivi, anakimbia anafanya. Kwa sababu hakustrain. Lakini kwa kile kitu ambao mtu amestrain huwa hawezi taka kuharibu. Unaona? Kama saa hii mtoto ambaye umebeba, nina hakika utamtunza, utambeba vizuri kwa sababu umejua the consequences na nini mambo gani ambayo umepitia. Unaona? Sasa kwa hivyo jaribuni sasa kuweka mawazo pamoja, mtengeneze nyumba yenu.
Kweli.
Tukae mniambie jambo la mwisho kabla sijaondoka. Na pia kama uko na swali uliza.